Haya, nani? Sikilizeni basi. Haya basi, kwa kutambua kinachoendelea Arusha, tuimbie mkoa wetu. Sawa? Haya, twende. Tuna meremeta, Arusha ina meremeta, ina mereme, Arusha ina meremeta. Haya, tunampashia sasa mkuu wa mkoa, tumpashie pasha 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 pasha, choma choma. Haya, nye hii imewasha hii. Unajua Arusha ni mkoa ambao unasifika kwa utalii. Wangapi ni matua guide wamefika hapa? Hamna wageni? Mko hapo matua guide? Okay, na mimi pia ni tour guide. Lakini unajua, ngoja basi, unajua kati ya kazi ambazo zinanichanganya ni tour guide. Kwa sababu ni lazima tu ifike mahali useme uongo. Wewe unaenda Serengeti, kuna baobab tree na miaka 200, wewe una miaka 31. Unauelezeaje? Mimi nilipata wageni, nilikuwa Udzungwa. Wakafika pale nikamwambia, oh, welcome to Udzungwa Mountain National Park. My name is Maxwell Shayo. Okay. Kwanza lazima unamuelezea mzungu mbuga ilivyo. Unaambia this is Udzungwa Mountain National Park. Our park has been divided into two sides, northern side and southern side. Kiingereza umeelewa? Wanasema oh wow, nice. Kwa hiyo tukaanza sasa kufanya ile hiking. Tumefika pale tukakutana na baobab tree. Nikamwambia okay, stop. So this is baobab tree. Nikamwambia oh, okay. Na lazima chochote kwenye national park kabla hawajaanzishwa walikuwa wanatumiaga kama madawa. Naambia so this is baobab tree. Many years ago the people who were living in this place, they were using it here as a medicine. Oh wow, medicine. Mimi sijui hata inatibu nini. Naambia medicine. Oh wow, baobab medicine. Naambia yes. So these people, they used to cure malaria, bacteria, gonorrhea, and anything that ends with rhea. This tree can cure. Wakasema, oh wow, Maxwell, nice. Nikamwambia, oh, ghafla kapita kipepeo. Nikamwambia, oh, so what's the name of this? Nikamwambia, this is butterfly. Oh. Origin name is called Papilio honimwani mwani anai. This butterfly can fly. Can fly, can fly, can fly. Fly over Mfugale. Wakasema, oh, nice. Good. Na unajua ndoto yote ya tour guide ampate mzungu, wafungue kampuni, wachukue wazungu wengine. Ni kama tu mapenzi. Ni kama tu kipindi tunasoma, unakumbuka miaka ya 70 ukiwa unasoma. Sasa hivi mtoto paka miaka 2 anaingia baby class. Zamani unaitwa, unaambiwa njoo hapa Mroso ili uanze shule. Haya, weka mkono hapa. Unaweka mkono hapa, unakuwa hujafika, unaambiwa bado. Unaambia njoo Shirima, no, weka mkono. Unaweka mkono, unafika huko unaambia umri ameshakuwa mtu mzima, anzie memkwa. Na tumefika la sita pale, kuna ile topic ya reproduction. Mwalimu anatufundisha pale reproduction. So the zygote kijusi get together to form a baby. Naelezea mambo ya mapenzi pale, darasa ikaanza kusisimka na nini, tukasema ni nini hiki? Mwalimu akasema tulieni, hili ni somo. Haya mambo mtafanya mpaka mtachoka. Oya, umechoka bro? Oya, nyinyi mmechoka? Na hii baridi ya Arusha. Bado huwezi kuchoka. Zuli Comedy. Unajua hapa kuna Bolt. Arusha sikuna Bolt. Unajua kuna shida ku request alafu ukakuta driver Uber amelewa. Umeshawahi ku request ukakuta driver Uber amelewa? Haya, hiyo ndio mbaya tu jinsi ilivyo.
Hii ni taarifa habari kutoka Zuli.
Sikiliza. Yaani unaona kiriri. Sio joku hiyo. Okay, basi tufanye hiyo joku.
Naam. Hii ni taarifa.
Subiri sasa niwaelezee unachotaka kufanya. Taarifa habari ni nzuri, lakini pale ambapo network inagoma inakuwa ni mbaya. Haya, ripoti tuone sasa jinsi network inavyopata shida.
Naam, hii ni taarifa habari kutoka Zuri FM na ni muktasari wake. Arusha. Mkoa wa Arusha umemeremeta ikiwa ni siku moja kabla ya kupokea mwaka mpya, ikiwa wakazi mbalimbali wamejitokeza katika mkoa huo kusherehekea. Lakini hayo yote yamefanywa na mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Paul Makonda. Hii yote ni kuwakutanisha wananchi kuwa katika sehemu moja ama nyingine katika upendo na amani na utulivu. Tukiongea na ripota wetu ambaye ni Mzee Shayo huko mkoani Arusha, alikuwa na haya kutuambia. Mzee Shayo, karibu uko hewani Mzee Shayo. Shayo, sijui unanisikia Shayo? Shayo. Na mpenzi msikilizaji,
Naam, nakupata vizuri kabisa hapa, niko hapa Clock Tower. Watu wamefurika kabisa, mambo ni bambam. Mkuu wa mkoa amefanya mambo amazing kabisa hapa. Mambo yanaendelea. Tafadhali kwako studio. Kwako studio. Studio.
Shayo sikupati. Sikupati.
Unanipata vizuri?
Sikusikii, na labda ungetuambia wananchi wakusikilize na kusikia kwa shida sana, sijui uko juu ya mti. Ripota tu Shayo. Au amekunywa mbege nini? Maana ripota huyu kwa kunywa mbege ajabu. Shayo. Ripota wetu.
Naam, basi ningeona tu uende. Mungu akubariki. Ni mbaya pale ambapo network inakuwa imegoma. Yaani inakuwa likupate.
Basi lolote likupate huko ulipo.
Unaona sasa, huko hapa unataka kurudi nyumbani una request na madereva wote wana bia ni 1000 moja wamelewa. Mtarudishwaje? Umekuja hapo una request. Dereva Uber amelewa. Haya, Kishari request.
Halo.
Simu haiti.
Sasa Maria tulia, simu imeshaita, tulia Maria. Nani halo? Niko hapa kwa Makonda Festival. Nina request nimeshamuona dereva hapa yuko nearby hapa Mama Marieta. Dakika oh, na kurudia sasa hivi nije hapo.
Halo.
Dereva Uber, nani si Bolt?
Halo, nani anaongea?
Unaongea na Kishari mbavu nene aka tumbo mpana, uzakazi.
I say, unasemaje? Umepata wapi namba yangu?
Sasa nani nilikuwa na request nataka nitoke hapa Mnarasa, niende mpaka Maji ya Chai, afu toke Maji ya Chai turudi Mnarasa. Twende zetu haraka.
Oh, imeleta shilingi ngapi?
Sinasoma hapo.
Cancel.
Eh?
Cancel uje. Sasa mimi niko Friends Corner hapa.
Embe.
Unaweza ukachukua bodaboda ukaja alafu tukaenda maji ya chai.
Oh, yani chukua boda boda nikufuata afu turudi Maji ya Chai.
Ah, nimelewa.
Dereva. Dereva mwenye kaptura kama pazia ya mganga. We amekata maskini Marieta da. Late.
Makofi kwa Kishari. Yaani tulieni hapa, mnaenda nyumbani kwa mguu, magari mtachukua kesho asubuhi. Mimi nimesoma shule ya msingi Livolosi na darasa la 3 nilipata kesi ya kutaka kufukuzwa shule. Niliandikwa kwenye black book. Tulifanya kosa, nilikuwa mimi Thomas Mpongoliani, si yuko hapa, na Salimu, walikuwa wanakaa Matejo. Tumefanya kosa pale. Tulikuwa tuna tabia shule, masomo yakiisha tunaenda kantini kufanya searching. Tunaenda pale kantini, tunaiba visheti vyote, tunaiba nini. Kesho asubuhi. Sasa kuna siku tukakamatwa na mlinzi. Siku hiyo nilikuwa niko mimi na Salimu, tumefika pale, tumeenda kantini, tumeiba visheti, tumefanya vitu vyote. Salimu akasema visheti tumekula vyote. Tufanye nini? Nikamwambia sina idea. Tomasi akasema da, mabobo yako empty. Tufanye nini Salimu? Tomasi akasema tunye. Nikasema da bro, nimekunya sasa hivi. Sina mavi kabisa, nikijicheki bro hapa ni sina kitu bro. Tomasi akaniambia bro, tunakuaminia, do it for your people. Nikamwambia poa.
Nikatoa kitu. Papa, kesho tukakamatwa, kengele ya paredi kaitwa. Pa, tumeitwa. Mwalimu Munua akaja pale na lile bobo. Akauliza watoto, hili ni bobo la nini? Akasema bobo la visheti. Na hivi ndani ni nini? Wanafunzi wakasema, kama visheti hivi. Bana, asanteni ndugu zangu. Hamtaki?
Yes.